Wema tumeumaliza, kilichobaki ni ubaya. Tunakwenda sasa kwenye upande wa ubaya. Wema ulikuwa ni leo, tunakwenda kwenye upande mwingine uliobaki, upande wa ubaya. Hapa
Ndio nyumbani kwake.
ndio dunia itatujua sisi ni watu wa aina gani. Sisi ni wale watu ambao hatuna haya tunapokusudia kufanya ubaya wetu, na tunajinasibu hivyo kwamba sisi ni watu wabaya kweli kweli. Tunalitaka kombe, tutakwenda kufanya ubaya kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikisha. Na niwaambie watu wakae pembeni. Hii ni baina ya sisi na Morocco. Taarifa kuhusiana na hatma ya uwanja tutawajulisha punde mara baada ya kufika nyumbani Tanzania. Tukishapata mwongozo wa mwisho tutawaambia wanasimba mechi yetu itakuwa ni katika uwanja gani. Lakini wakati tunasubiri tamko la uwanja, wa Simba waanze maandalizi ya mechi. Maandalizi yako yana nyingi: kununua tiketi, kusoma dua, kutoa sadaka. Yote hayo tuanze kufanya kuanzia Jumatatu ili tarehe 25 twende tukamalize kazi.
Mashabiki tuliokuwa nao hapa.
Tunawashukuru sana wale wote ambao wamejitoa kuja mpaka huku Morocco. Hata kama ndege ilikuwa ni ya bure, ndege ya Mama Samia, lakini mtu kuacha shughuli zake na kuja huku kukaa kwa muda wa siku 4, gharama ni nyingi. Hii ni Ulaya baba.
Kweli kaka, sikatai.
Hii ni Ulaya.
Ni kweli kaka.
Gharama ni kubwa mno za maisha.
Sahihi.
Soda peke yake tu karibia dola 70.
Sahihi kaka. Lakini kama 180,000 fulani hivi.
Hakuna soda 500 huku. Mambo ni magumu mno.
Kweli kaka. Ngumu.
Ushazoea ukitoa 500 unapata mokola. Hayo mambo anafanya tajiri Mo tu kutuhurumia wa Tanzania.
Hakuna. Ndio.
Anaweka mokola ya bei rahisi. Huku ni Ulaya, lakini watu hawakujali hiyo.
Ndio.
Kwa sababu ya Simba yao watu wamekuja hapa, wamekuja kuipambania Simba yao. Tunawashukuru sana. Kazi part 1 tumeimaliza. Tunakwenda kwenye part 2.